جرت به المقادير. أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، يقول الله عز وجل: هو الذي أرسل رسوله، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ni aya ya pili hiyo ya Suratul Jumua ambayo ninaanzia nayo maneno yangu. Allah amesema yeye ndo alimtuma mtume wake asiyejua kusoma na kuandika, kamtuma kwenye taifa la watu wasio na elimu, hawajui kusoma na kuandika, kwa lengo la kuleta mabadiliko kwenye jamii ya watu wajinga. Majukumu matatu aliyopewa mtume huyu, la kwanza, yatlu alaihim ayatihi, ametumwa kwenye mji ule awasomee watu wa pale aya za Allah ambao ni wahai ulioteremka, akapewa kama kitabu cha kuwaongozea watu. Jukumu la pili alilopewa, wayuzakihim, watu wa mji ule walikuwa wana tabia mbaya, wachafu wa tabia, kwa hiyo awatakase. Kwa hiyo bila shaka kama walikuwa wabovu, uwezekano wa kuwarekebisha wakawa watu wema wenye manufaa upo. Kwa hiyo katumwa, lengo la pili, jukumu la pili, alete mabadiliko, awatakase watu ambao hawako sawa. Na jukumu la tatu la kutumwa mtume wetu katika mji wa watu wajinga, wayuallimuhum, awasomeshe. Wameitwa ummiyun, kwa Kiingereza wanaambiwa illiterates, watu wasio na elimu. Kwa hiyo dawa ya watu wasio na elimu ni kuelimishwa. Kwa hiyo kapelekwa mtaalamu awaelimishe. Awaelimishe nini? Vipaumbele katika elimu, kaambiwa alkitaba walhikma, yuallimuhum alkitaba walhikma, awasomeshe fani zote za maarifa ambazo mwanzo wake ni kusoma na kuandika na kuhesabu. Ile kitaba ya pili sio kitabu, kitaba sio kitabu hichi alichoteremshiwa cha wahi. Yeye awe ni mwalimu, awasomeshe watu wa pale ambao wameitwa ummiyun, wajinga, fani mbalimbali za maarifa ya elimu ambazo chanzo chake ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Mtu hata ukimsikia anaitwa profesa, lakini alianza shule ya awali akafundishwa alfabeti ya lugha yake na lugha nyingine, akafundishwa vokali, akajua kutengeneza silabi, akaumba maneno. Kadiri siku zinavyoenda anaongezewa maarifa mpaka akafika huko kuwa anaitwa profesa. Na ndio maana kwa sababu kapewa jukumu la kuwapa watu elimu, Agizo la kwanza kabisa alilopewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, siku ya kwanza aliyopewa wahi, kaambiwa iqra, soma. Mtume wetu jina lake kabla hajaja, tangu kwenye vitabu vilivyopita, anaitwa An-Nabiyul Ummiyu, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Na watu wake pale alipozaliwa, kama aya tuliyoisoma ilivyoainisha, ummiyun ni watu wasiojua kusoma na kuandika. An-Nabiyul Ummiyu bu'itha fil ummiyin, mtume asiyejua kusoma na kuandika katumwa na akapewa wadhifa wa uongozi kwenye jamii ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Lakini siku alipopewa jukumu hilo, amri ya kwanza, kipaumbele chake kwenye majukumu atakayopewa, kaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kuonyesha kwamba pamoja na yote na malengo makubwa aliyopewa ya kuwatoa watu kwenye giza akawaelekeza kwenye nuru, kipaumbele chake kiwe ni katika suala zima la elimu. Kwa kupitia elimu ndo unaweza ukasarifu rasilimali watu unayoitaka. Ukitaka uwe na wahandisi, lazima uwaandae watu wasomeshe engineering. Ukitaka uwe na viongozi, watu wenye skills za viongozi, lazima wasomeshwe wajue. Ukitaka mafundi, lazima wasomeshe. Ni elimu ndiyo inaotengeneza watu wa aina mbalimbali wanaohitajika. Kwa hiyo Allah amempeleka mtume wake Maka kwenye watu wanaosifika na sifa ya ujinga, kwamba alete mabadiliko. Jambo la pili baada ya kitaba ambalo ni elimu kwa ujumla wake, hakuna mgawanyiko wa elimu hapo katika Uislamu. Elimu ni elimu tu. Alipe kipaumbele suala la elimu. Na la pili, wal hikma, awafundishe hikma. Hikma ni ule ustaarabu wa jamii ya watu kuwa wana uongozi. Walikuwa Makureishi wanaishi ovyo ovyo tu, hakuna mahakama, dhulma kwenda mbele, anayedhulumiwa hana kwa kwenda kushtaki, wako ovyo ovyo, hawakuwa na skills wala principles za administration. Kwa hiyo kaletwa mtu kuwafundisha ustaarabu, wanadamu huishi hivi, huendesha mambo yao kwa taratibu hizi. Tunajifunza mengi kupitia aya hii, lakini machache na ya muhimu ni kwamba watu wanaweza wakaharibika wakawa wabaya, lakini hawahukumiwi baada ya kukutikana kwenye uharibifu, kwa sababu mtu vyovyote utakavyomuona yuko, uwezekano wa kubadilika upo. Kwa hiyo kinachozingatiwa, huyu yuko vibaya, tutamfanyaje mpaka tumbadilishe aweko vizuri? Ndicho Allah alichofanya. Hakuangamiza kwa kusema mji huu watu wake washenzi, madhalimu, wauaji, wanaua watoto wao wenyewe wanaowazaa, wanafanya hivi, walevi sana, si wataki na waangamiza. Kazingatia kupeleka mtaalamu wa kufanya mabadiliko. Lakini kwa sababu watu hatufanani, popote pale utakapotaka kufanya mabadiliko panaweza pakatokezea matokeo ya aina mbili. Yanaweza yakatokezea matokeo chanya na yanaweza papo hapo yakatokezea matokeo hasi. Unapokwenda na fikra fulani kuiuza kwa watu, kuna watakaoikubali na kuna watakaoikataa. Hii ndo sunna ya kimaumbile katika ulimwengu huu, na hakuna Mtu atakayekuwa mwenye malengo mazuri akakubaliwa na watu wote kwa sababu ana malengo mazuri. Na ndio maana utakuta hata hao mitume wenyewe waliishi kwenye maisha ya uadui mkubwa na mazingira magumu ya kazi. Wanasema watu wa falsafa, inna ashadda nasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal, hakika watu wanaoishi kwa mitihani migumu duniani ni mitume, alafu kila wale wanaojifananisha na mitume ndio wanaopata matatizo makubwa, wanakuwa na mazingira ya uadui na hufanya kazi zao kwenye mazingira ya upinzani. Ilielekea kwamba kwa sababu huyu ni mtume katumwa na Mola aliyeumba, watu wote wamkubali. Lakini angalia upinzani uliokuwepo mpaka watu wakathubutu kuunda majeshi na wakapambana naye. Inatupa taswira ya kwamba katika dunia hii kuwa mwema kadiri utakavyokuwa mwema hukosi adui, kwa sababu ule wema wako kwa watu wengine inakuwa ni tatizo. Na kinyume chake, kuwa mbaya kadiri utakavyokuwa mbaya hukosi rafiki, kwa sababu ule ubaya wako una manufaa kwa watu wengine, chawa wako watanufaika. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kupitia aya ile. Wakati mtume analetwa, kapewa utume kwenye ardhi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Sio kwamba dunia nzima ilikuwa ina wajinga. Dunia wakati ule ilikuwa ina nadhara mbili. Kulikuwa kuna mgawanyiko katika nchi zote za duniani wa kushabikia tamaduni mbili. Kulikuwa kuna madola mawili makubwa wakati ule, the Roman Empire na Persian Empire. Roman Empire ni Wakristo wa Roma, walikuwa na taifa lenye nguvu ya kiuchumi, kisiasa, kijeshi, na sehemu nyingine za dunia Roma ilikuwa ina washabiki wake. Mshindani wake Roman Empire alikuwa ni Persian Empire, Wafursi hao, Wairani wale walikuwa ni dola kubwa wakati huo, super power, lina nguvu ya kisiasa, kiuchumi, kijeshi na mambo mengine. Kwa hiyo dunia ilikuwa imegawanyika katika kambi mbili. Kwa mfano ule ule kwa watu ambao wana umri kiasi fulani, hivi karibuni dunia katika karne ya 17, 18 ilikuwa iko kwenye vita baridi. Vita baridi vya dunia yetu hii ya sasa ilikuwa ni kati ya Warsaw na NATO. NATO inayoongozwa na Marekani, nchi za magharibi za kibepari, na Warsaw ilikuwa inaongozwa na Urusi, ni nchi ya kijamaa, communism. Dunia nzima, nchi nyinginezo dhaifu changa, aidha zitakuwa ziko upande wa Warsaw au upande wa NATO. Kabla ya Warsaw kuanguka na kusambaratika, ilikuwa iko hivyo. Kwa mfano kama huu ndivyo dunia ilivyokuwa wakati mtume anapewa utume. Warsaw ni Wakristo wanaongozwa na Marekani, lakini hapana, NATO ni Wakristo wanaongozwa na Marekani, lakini Warsaw ni mapagani, hawana imani yoyote ya Mungu. Na wanaokwenda kusoma nchi za kijamaa wakirudi hapa makomredi wanakuja hawaamini imani ya dini yoyote, ushapigwa kasumba. Na huko wakati mtume anapewa utume, mazingira yalikuwa hivi hivi. Wanaokwenda wanaoshabikia Roma wanayo angalau ufahamu wa kujua kuna Mungu, kuna maisha baada ya kifo. Lakini wanaokuwa wanashabikia Fursi kwa wakati ule, Lazima wawe mapagani, kwa sababu Wafursi hawaamini Mungu, wanaabudu moto, nyota, ndio itikadi zao. Sasa Fursi ilikuwa imeshika sehemu kubwa ya dunia na Roma ilikuwa imeshika sehemu ya pili ya dunia. Kulikuwa kuna ushindani wa kiitikadi, na nchi hizi mbili zilikuwa zina ustaarabu mkubwa ambao ndio uliogawa dunia. Wengine wako kwenye ustaarabu wa Kiromo na wengine wako kwenye ustaarabu wa Kifursi. Kulikuwa kuna maendeleo makubwa kwa wakati huo, fani mbalimbali za elimu, lakini Allah hakutoa mtume wake upande wa Rome wala hakutoa mtume upande wa Fursi. Kasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ni yeye Allah ndiye aliyefanya maamuzi ya kupeleka mtume wake kwenye mji wa watu wasio na elimu, na aliyepelekwa minhum ni mwenzao, hana elimu kama wao, hata kusoma na kuandika hajui. Allah kateua pale mtume. Anataka tupate kigezo gani, funzo gani tunapewa? Kwamba watu hata ukiona wako vibaya, lakini watu madam ni watu wanaweza wakabadilika baada ya kupewa elimu. Kwa hiyo elimu ni jiko la kupikia human resource. Unawafinyanga watu unavyotaka kwa kuwasomesha kile ambacho unataka kiwaweke mahala fulani. Kwa hiyo kapeleka pale mtume wake na malengo hayo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee mtume huyo, awasomee watu wale aya zake Allah, wayuzakihim, awatakase kutokana na yale yasiyofaa walionayo, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awasomeshe fani zote za elimu na awape maarifa ya uongozi. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya kuletewa mtume huyu watu wale walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa, wamepotea. Kama mlivyojulishwa, mada zetu tunazozungumza siku hizi ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko, kumomonyoka kitu, kama unaweza ukawa na pande la barafu hivi, lakini kama hukulihifadhi kwenye jokofu au deep freezer ukaliweka wazi, linamumunyika kidogo kidogo, hatimaye linabadilika kuwa maji. Tukisema tunalalamikia mmomonyoko wa maadili, maana yake maadili yetu yalikuwa yako tofauti na yalivyo sasa. Sasa yameshuka au yameharibika kwa kiwango kikubwa sana. Zanzibar miaka 50 iliyopita haikuwa kama Zanzibar iliyopo leo baada ya miaka 50. Yako mazuri ya wakati huu ambayo kwa watu wa zama zile walikuwa wanayatamani, lakini mazuri mengi ya wakati ule ambayo ni tunu zetu wakati huu yamepotea. Kwa hiyo hata ukisikiliza hotuba za viongozi, taasisi mbalimbali zilizoko hapa kwetu nchini, watu wa kada tofauti wanalalamikia, wawe ni katika vikundi au mtu mmoja mmoja, wanalalamikia hatua tuliyofikia ni mbaya. Zanzibar kama Zanzibar imefikia katika hatua mbaya. Mpaka miaka ya 80, 80s, tulikuwa tunasikia redio yetu ya taifa Sauti ya Tanzania Zanzibar inatoa matangazo ya kupotelewa, yaani kimeokotwa kitu kinatangaziwa redioni. Pameokotwa mzigo eneo la kutoka Mkunazini mpaka Michenzani katikati hapo. Kwa hiyo mwenye mzigo wake afike Sauti ya Tanzania Zanzibar au kituo chochote cha polisi atoe specification ya kitu chake, kama ndicho apewe mwenyewe. Mpaka watu wa upande wa pili Tanzania bara wakawa wanatuona watu wa ajabu sana, tumepitwa sana kimaendeleo.
Yaani wewe unahangaika asubuhi kutafuta hela, alafu Mungu kakupa hela, wewe unaitangazia. Tulikuwa tunaonekana vituko. Lakini sasa hivi wewe iweke ndani kwenye sefu. Alafu tunapojenga nyumba zetu sasa hivi kama jela, grills kila pahala, chuma kinasukwa, na utasikia nyumba imevunjwa na watu wameiba. Zamani kipindi hicho mtu haweki ndani baskeli, inawekwa tu nje, hachukui mtu. Bidhaa nyingine za dukani kama chumvi haiwekwi ndani, inawekwa nje tu. Lakini sasa hivi wewe iweke ndani chumbani, mtu anapiga mahesabu tu, inakuja kuchukuliwa. Zamani ukiposa, ukisema unataka mtoto mwari, unamkuta mwari kweli, unafurahia ndoa yako. Lakini sasa hivi mpaka mtoto wa shule ya msingi keshakuwa kahitimu mambo yote ya kimapenzi anajua. Humkuti siku hizi mwari ambaye unaanza naye wewe mwenyewe, ujichukulie tu mzigo wako. Yaani suala la mapenzi au kwa lugha yetu ya dini zinaa, siku hizi imekuwa sio jambo la kuogopa, sio dhambi, ni kawaida. Na mambo mengi kabisa yameharibika kwenye jamii yetu hii. Sasa nani wa kupewa lawama? Wapi tulipokosea? Kwa nini zamani tulikuwa vizuri na ule uzuri wetu ukamumunyuka mpaka tukafikia katika hatua hii? Si suala la kumtafuta mchawi, lakini ni suala la kusema tutarekebisha vipi. Ndio hikma ya kufanya hii mihadhara yetu. Tunashtuana au tunazinduana, jamani, tuko hali mbaya. Suala la uaminifu sasa hivi hakuna, hatuaminiani. Ukimwamini mtu kakupiga, hakupigi ngumi wala fimbo. Yani tunasema ni uaminifu hakuna, kwa hiyo tunaibiana. Mambo ya maadili katika maisha ndo kama hivyo, uchafu umekithiri mpaka mavazi yamekuwa mavazi tunayovaa sasa siyo, yaani ule utamaduni wetu wa mwanamke kujihifadhi akapendeza na mwanamme kuona aibu kutembea njiani na bukta, sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida tu. Mwanamme anaenda mashariki na magharibi na bukta yake na singlet, au wakati mwingine tumbo liko wazi kabisa, kapiga bukta yake au pensi lake, anatembea na haoni shida, vitu ambavyo zamani vilikuwa havipo. Sanaa ilikuwepo na mnafahamu, lakini hapa hata baada ya mapinduzi kulikuwa kuna Wizara ya Mila na Utamaduni, ina bodi ya sensa. Msanii katunga shairi lake, imeimbwa kama nyimbo, inapitia sehemu hiyo kukaguliwa. Kama haiendani na maadili inapigwa marufuku, au anaambiwa mwenyewe muhusika karekebishe hapa. Yaani serikali pia ilikuwa inajali maadili, lakini sasa hivi tumevurugikiwa sana. Kwa hiyo lucky enough, hata kwenye hotuba za viongozi wetu tunawasikia wanalalamikia suala la maadili. Viongozi wa taasisi mbalimbali tunawasikia wanalalamikia suala la maadili. Sasa wanahitaji wapewe ushirikiano. Ndio maana na sisi tunapitisha fikra hii kwa watu sehemu halali misikitini, na kuomba rai zenu na michango yenu, tufanyeje kwa hali hii hapa tulipofikia, mpaka tuweze angalau kupunguza kama si kuondosha kabisa ili suala la ubovu wa maadili yetu. Inawezekana mtu wa kawaida akawa ana rai, wale wenye maamuzi hawajaipata rai yake. Mtu wa kawaida akiitoa, wenye fani zao, wenye dhamana zao wakasema alhamdulillah, tumepata rai mwafaka, hapa ni pazuri pa kuanzia swala hili, pointi yake huyu bwana au huyu bibi tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tunapita kukumbushana, tumeharibikiwa sana.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye tumenukuu taarifa zake, alikuja kukuta hali katika jamii yake pale Maka sio nzuri, na kwa sababu kapewa dhamana, aliitendea haki dhamana yake, kapambana usiku na mchana, jua na mvua, shida na raha, akafanikiwa kuleta mabadiliko makubwa pale Jaziratul Arab. Alipokamilisha vision aliyopewa kaondoka, lakini alishaandaa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka kwake wakarithi kazi yake. Mpaka anaondoka Mtume, watu waliendeleza kile ambacho alikianza. Mipaka ya Uislamu ikapanuka na Uislamu ukathubutu kutawala thuluthi mbili za dunia. Kuna siku Mtume aliwaambia watu wake wa Maka maneno ambayo kwake yeye alikuwa ni maagizo kapewa, wahai wa Qur'an. Kaja kuwakuta wana tamaduni zao kiuongozi za ajabu ajabu, wanatunga sheria zao, sijui ndo bylaw au zinaitwaje, za kuendesha mambo yao pale Maka. Wanaharamisha vitu wanavyotaka kuharamisha kiholela tu, vingine ni vya halali kimsingi, na wanahalalisha vinginevyo ambavyo kimsingi ni haramu. Mtume akawaambia, taalau atlu ma harrama rabbukum alaykum. Na kwa sababu maneno haya akapewa sio yake, ndio maana tunaona yameanza na amri qul kwenye aya 151 sura ya 6. Qul, sema ewe Mtume, taalau atlu ma harrama rabbukum alaykum, kama mna shida ya kuyajua mambo yaliyo haramu aliyokuharamishieni Mola wenu, nisikilizeni, hebu nikwambieni mambo ya haramu, sio hayo mnayoharamisha nyinyi. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Allah akakuharamisheni kumshirikisha yeye na kitu chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na kila anayejisikia kazaliwa anatakiwa awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake wawili. Kaharamisha Allah mtoto kuwaasi wazazi wake wawili. Haya ni maadili, kawafinyanga hivi watu waliokuwa hawana nidhamu, mambo yao yako ovyo, wanaabudia masanamu, vitu vilivyotengenezwa ni kazi za mikono ya watu. Yaani mtu msanii wa kuchonga anachonga sanamu lake, analidesign anavyotaka. Mwenye hela yake anaenda kulinunua sanamu lile, akalipeleka kwa watu wake, anawaambia Mungu wetu huyu. Mungu anaenda kununuliwa kweli? Kwa hiyo la kwanza akawaambia, taalau atlu ma harrama rabbukum alaykum, njoni nikusomeeni mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Mola wenu hataki kushirikishwa na chochote, mumwabudu yeye peke yake, msifanye vitu vingine kuwa miungu. Kwa hiyo kwenye masuala ya itikadi, mila, dasturi, wakapangwa hivyo. Nyote kuweni kama ni timu, muwe chini ya uongozi mmoja, mumwabudu Mungu mmoja, sio sasa hivi kila jimbo lina miungu yake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wenu wawili muwatendee wema. Kila mtoto awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake wawili. Wala taktulu auladakum min imlaqi. La tatu, musiue ovyo watoto wenu kwa sababu ya ufakiri. Mtu ana maisha mabaya, mmeharamishiwa, hayatakiwi. Kwa wale walioamini kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, walikuwa wana uwezo wa kufanya mabadiliko ya kitabia kwa sababu ya miongozo ya aya hizi. Sisi hapa aya hizi Tunazo, tunazisoma kila siku, tunawahifadhisha watoto, lakini hazimo kwenye maisha yetu ya kawaida. Haya yaliyoambiwa haramu yamekuwa ni halali sasa, yanafanyika na hakuna anayechukia wala kukemea. Jengine, aya ifuatayo akasema, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, alilowaharamishia Mola wenu musikaribie mali ya yatima ila kwa namna nzuri sana, mpaka mwenyewe awe mkubwa mumkabidhi. Kulikuwa kuna tendency wakati ule wa ujahilia, mtoto yatima hana haki katika jamii yao, anakufa natural death taratibu. Kafa mzazi wake, yeye mtoto ni mdogo. Kanuni zao watu wa Maka zilikuwa mtoto mdogo harithi, hapewi mali. Kwa hiyo anatokezea mtu mwenye nguvu katika familia au nje ya familia, mali ya marehemu anachukua yeye, wala huyu mtoto ambaye kaachwa na marehemu hamjali tena. Allah akawakemea suala hilo. Mwingine anasema basi mimi nitamlea mtoto yatima kwa sababu kaona ana mali, kaambatana na mali, anamchukua mtoto yatima iwe ni wepesi kwake kuhodhi zile mali za mtoto yatima au watoto mayatima. Lakini mali akizichukua anachanganya na mali zake, mtoto anampa malezi ya udhalilifu, anaweza akafa mapema au akikuwa mkubwa ambia mali yako ndio ile gharama za uendeshaji wa maisha, mpaka sasa wewe nenda kajitegemee mwenyewe. Alipofariki baba, yeye alikuwa na mali, sasa hivi kawa mkubwa, hana hata cha kuanzia maisha. Wakaambiwa hapana, msizikaribie mali ya yatima, kama vile tulivyokatazwa zina, wala takarabu zina. Na hii kula mali ya yatima, ambayo wala takarabu mali ya yatima, msikaribie mali ya yatima, yani kaa nayo mbali, ila billati hiya ahsan. Njia nzuri ya kukaa na mali ya yatima ni kwamba kama kaachiwa mifugo, uilee mifugo ile kama yako unavyotunza, izaliane mwenyewe. Akiwa mkubwa unamkabidhi mali yako, hii hapa ulioachiwa na babako. Sio unapiga mfuko unauza wanyama alafu pesa unakula. Akiwa mkubwa unaambia uliachiwa mali, lakini ndio ilitumika katika makuzi yako, ushakula ushavaa, sasa hivi hamna kitu. Uitunze mali yake na uiendeleze mpaka akiwa mkubwa. Kama utajilipa mwenyewe service charges kwa kule kutunza mali, unajilipa kiasi kama ungelimwajiri mtu kuitunza mali ile, basi mtu wenyewe kama ni wewe ulikuwa umeimiliki unaitunza, umtunzie mtoto yatima mali yake. Hiyo ndo allati hiya ahsan, njia nzuri ya kukaa na mali ya yatima. Hata yablugha ashuddahu, itunze mali yake mpaka mwenyewe awe na akili, umkabidhi mwenyewe. Wa aufu lkaila walmizana bilqisti, munapopimiana kwenye biashara timizeni vipimo kwa uadilifu. Isiwe ukinunua wewe unakamilishiwa kipimo, ukiuza wewe unapunguza kidogo kidogo ili upate faida kubwa. Kwenye vipimo vya kibiashara pimianeni vizuri kwa uadilifu. Sasa masala haya pia hakuna. Ananunua mtu gunia la kilo 100, lakini yeye akiuza atatoa 130, 120 kilo. Hizi nyingine zilikuwa imali inavimba. Mchele kilo 100, kanunua yeye kilo 100, kalipa bei ya kilo 100, akaja akauza yeye gunia lile lile linatoa kilo 100 na hizi nyingine zilizozidi ni ujanja wake wa kwenye vipimo. Hili pia kwenye dini limekatazwa, ni kinyume na maadili ya watu waliostaarabika, watu waadilifu. Wa aufu lkaila walmizana bilqisti, timizeni vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha, hatuikalifishi nafsi kutekeleza jambo ila jambo hilo liko ndani ya uwezo wa hiyo nafsi. Yani Allah hajakupeni amri za mambo ambayo hamuyamudu, yote aliyoamrisha yanaendana na maumbile yenu. Kwa hiyo hizi aya zipo zinasomwa, Kuzifanyia kazi kwenye utekelezaji tuko zero. Ndio maana mambo yanaenda ndivyo sivyo. Mali za yatima zinaliwa, siku zote unasikia kesi mayatima wamedhulumiwa. Vipimo kwenye biashara tunafanya sivyo, kwa hiyo watu pia upande huu wanaathirika. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, jengine hili la kimaadili. Mtume anawahutubia watu wa Maka, mumeamrishwa mnapoongea museme haki, hata kama unaongea dhidi ya jamaa yako wa karibu, linalokuhusu liweke wazi. Yaani kwa mfano, pametokea jinai mtaani, wewe ulishuhudia. Kama kuna utawala wa Kiislamu, suala hilo liko mahakamani, mahakama inataka kujua ukweli. Ukihojiwa unatakiwa ueleze ukweli, halafu mahakama uipe wepesi wa kutenda haki. Isiwe kakosea mtu, lakini aliyekosea mheshimiwa, itakuwaje sasa ndo ni mwadhiri mtu mkubwa? Kwa hiyo ile kesi, yule aliyekosea ndo anabebwa apewe yeye haki, aliyekosewa ndo anayetiwa hatiani kwa sababu mnyonge. Uislamu haukutaka hivyo, kwambia mkiongea ongeeni kweli, hata kama ni dhidi ya ndugu zenu wa karibu. Dini ndio inataka hivyo. Ile kusema ukweli tu inamuwepesishia huyo mtu wako apate haki hapa na tunakokwenda. Kwa hiyo semeni kweli, hata kama ni dhidi ya ndugu zenu wa karibu. Ndivyo Mtume alivyowaambia watu wa Maka wabadilishe tabia zao, wawe na ustaarabu, wawe na maadili, uaminifu, ukweli, ili mambo yaende vizuri. Jengine akawaambia, wa biahdi llahi aufu, munapotoa ahadi kumwahidi Allah munatakiwa mzitekeleze. Inafanana na aya nyingine inayosema wa aufu biahdi llahi idha ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum llaha alaykum kafila, kwenye Suratu Isra. Mkiahidi ahadi kwa upande wa Mola wenu, ahadi hizo timizeni. Na ahadi hizi Allah kaziweka pande mbili, sawa sawa umemwahidi Allah mwenyewe au umemwahidi binadamu mwenzako, lakini chini ya kivuli cha jina la Allah. Inawezekana mmeahidiana mtu na mtu, alafu Allah mkamweka shahidi kwa kusema insha Allah, akitaka Allah. Allah keshataka, na hiyo ahadi ambayo mmeitajia jina la Allah, Allah na yeye shahidi. Sasa si busara kuahidi jambo alafu ukakhalifu, ukaenda kinyume, ukafanya tofauti. Timizeni ahadi zenu ambazo Allah mmemshuhudisha. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mukiongea ongeeni kweli hata kama ni dhidi ya ndugu wa karibu. Wa biahdi llahi aufu, na ahadi za Allah timizeni. Dhalikum wasakum bihi, haya ndiyo ambayo Allah amekuhusieni kwayo, tekelezeni. La'allakum tadhakkarun, inategemewa mtakuwa mna ufahamu, mtayatia akilini. Na aya ya 153 ikasema, wa anna hadha sirati mustaqima, Mtume aliyewasomea watu wake wasia huu wa Allah kawaambia, wa anna hadha sirati mustaqima, hii ndo njia yangu mimi iliyonyooka. Nimepewa njia ya maisha, the way of life, nikuongozeni na kusimamieni kwenye utaratibu huu. Utaratibu niliopewa mimi ni kusimamieni ni huu, wa anna hadha sirati mustaqima, hii ndo njia yangu iliyonyooka. Fattabi'uhu, kwa hiyo enyi watu fateni njia yangu. Mtume kaambiwa awaambie watu, na sisi ni katika wafuasi wake, fateni njia hii, utaratibu huu. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, musifate njia nyingine zilizopo hapa duniani mnazoiga kwenye community nyingine tofauti zisizokuwa na dini. Mkiiga tamaduni nyingine Zitakutoeni kwenye hii njia ya Allah, hamtokuwa Waislamu, hamtokuwa watu wa kustahili kwenda peponi. Wa anna hadha sirati mustaqima, kufata haya niliyowaeleza ndiyo njia yangu iliyonyooka. Fattabi'uhu, kwa hiyo enyi watu ifuateni njia hii. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate vijiajia vingine vitakutofautisheni na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi, na hili limemaliziwa kuwa ni wasia vile vile. Hili ni katika mambo ambayo Allah kakuhusieni kwayo, la'allakum tattakun, ili mupate kusalimika. Salama yenu ni kufata utaratibu uliopangwa na Mola wenu, muishi maisha ya dini. Mukiitelekeza dini kwa kufata mila na desturi za watu wengine, mmeharibikiwa kila kitu hapa na mnakokwenda. Kwa hiyo kwa kumalizia maneno yangu kwa muda mfupi niliyopaswa kuwepo hapa ni kwamba sisi ni watu initially ni watu wa dini. Tumezaliwa kwenye jamii ya Kiislamu, tumelelewa Kiislamu wengi wetu, na tulikuwa tumefunzwa kuishi katika mila, desturi, utamaduni wa Kiislamu, lakini sasa hivi unapotea kwa nguvu. Haya ndio njia iliyonyoka tumeambiwa. Na kuna siku Mtume akachukua kijiti akawachorea watu mstari font kwenye ardhi, kachora hivi, umenyoka. Anachora ule mstari huku anasoma aya hii, wa anna hadha sirati mustaqima, ule mstari ambao mnene wa kwanza, sema hii ndio njia yangu iliyonyoka, iko moja kwa moja hii, fattabi'uhu, fateni njia hii, wala tattabi'u subula. Akawa sasa ule mstari mnene anauchora na vijia vingine, ana cross hivi, huu hivi na hivi, msifate vijia vingine vitakutenganisheni na hii njia yake Allah. Kama umeambiwa uende zako wewe Kariakoo au Kijangwani, kituo cha mabasi, umewekwa Mkunazini pale, unaambiwa njia hii moja kwa moja, halafu hapo umepita tu njia ya msikiti Mabati, ukachepuka ukaenda hivi, ukaingia hivi, ukaingia Mwembe Tanga, ukafika sijui pale kwenye roundabout, ukapita ya kuendea Bwawani au ukaelekea Madema. Sasa wewe unamkomoa nani? Na umeambiwa Kijangwani njia hii moja kwa moja. Zikijitokeza njia nyingine wakati ushapewa ya moja kwa moja, huko unapotea. Sasa sisi ni Waislamu na Uislamu ndio tunu yetu kubwa kabisa inayotufanya tufanikiwe hapa duniani na baada ya kuondoka duniani. Tunautelekeza Uislamu, tunayapoteza yale mambo muhimu ambayo Uislamu ulitaka tuishi nayo. Ina maana tukifa tunakufa nje ya mila ya Uislamu na tunakuwa hatuna mafanikio tunapokwenda. Sisi wazee tuliokuwa tumepata kidogo tunaondoka, kizazi tunachokiacha kinakuwa kiko zero, hakina chochote. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kuibakisha jamii yetu kwenye mila, utamaduni na dasturi zile za asili, ili jina letu libaki. Ukisikia watu wametoka kwenye nchi yao au wametolewa kwenye nchi yao, wamenyang'anywa tunu zao za mila, utamaduni, dasturi, ndo wametoka. Kama Firauni alivyowaambia watu wake habari ya ujio wa Musa na mawaidha aliokuwa anatoa. Firauni kawaambia watu wake, in hadhani la sahirani, ndugu wananchi, hawa ni wachawi wawili, yani Musa na Harun, la sahirani, ni wachawi wawili. Wachawi hawa yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoweni nchini mwenu kwa uchawi wao. Ile dini imeitwa ni uchawi. Hata wakionyeshwa miujiza wanasema uchawi. Kwa hiyo hawa wachawi wawili wanataka wakutoweni kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wanataka watoweshe ule utamaduni wenu unaoigwa na nchi nyingine, unaopigiwa mfano. Na ni kweli ndio lengo la Musa, utamaduni wao mbovu wa batil, alitaka awape utamaduni mpya wa dini ya haki. Kwa hiyo kwa tafsiri Firauni, Musa na Harun alitaka kuifuta Misri kwenye jiografia ya dunia.
Kuifuta kwake ni kule kuinyang'anya utamaduni wake na desturi zake ambazo yeye Firauni ndo zinamweka mjini, apandikize nyingine mpya. Kwa hiyo ile Misri ambayo ilikuwa inavuma ya Firauni ingepotea, ikaja Misri mpya. Sio kwamba Musa na Haruni watu wawili wanaweza wakawatoa mamilioni ya watu kwenye nchi yao wakawatimua, waende wapi sasa? Na pale ndo kwao. Kwa hiyo sisi tumetolewa kwenye nchi yetu kwa kunyang'anywa vitu tu vinavyotutambulisha kama Waislamu, havipo, tumenyang'anywa. Sasa hivi tunaishi tu kama makafiri wengine huko duniani. Sasa hivi si aibu wala sio shida kumkuta mtu anatembea uchi, kavaa mwanamke sidiria na kitambaa tu kafunga kiunoni hapa, kimefungwa kwa fundo, ndani hata hana kufuli, unaambiwa mtalii. Zamani wazee wetu walikuwa wanaona mambo yale ni aibu, walinung'unika, lakini sasa hivi washazoea. Mtu na watoto wake waji, watoto wake mabarobaro, wanaangalia kwa pamoja, hawaoni aibu watu wakiwa wanatembea uchi. Na mambo mengine mengi tunaiga ambayo kwenye dini yetu, kwenye mila yetu ni mambo ambayo strictly prohibited, hayatakiwi. Kwa haya niliyoongea na yaaridhia kwenu mlionisikiliza, mtakuwa na nafasi ya kutoa na nyinyi michango yenu, mkazie mada, lakini tunataka rai zenu, tufanyeje mpaka tuweze kudhibiti hii hali, tulinde mila, dasturi na utamaduni wetu. Wa ala hadha alqadri yakif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.